Kukamatwa kwa Boniface Jacob ni jambo ambalo limezua gumzo katika siku ya jana, na ni jambo ambalo limeendelea kuzua gumzo usiku huu. Kwa mujibu wa mashuhuda, Boniface Jacob alikamatwa katika mgahawa wa Golden Fork majira ya saa 11 jana Septemba 18, 2024. Mashuhuda hao wanaeleza polisi zaidi ya 9 ikiwemo polisi watatu ambao walikuwa wamevalia kiraia walifika hapo na kujitambulisha na kueleza kwamba wamekuja kumkamata Boniface Jacob. Boniface Jacob aliweza kueleza kwamba yuko tayari kwenda mwenyewe kuongozana nao, ila kwenda kwa kutumia usafiri wake mpaka kufika polisi. Baada ya majibizano hayo kukatokea mvutano kidogo. Katika mvutano huo ulichukua takriban dakika 15. Uliweza kuwepo na ubishani mkubwa, jambo ambalo lilizua taharuki katika eneo lile na kusababisha watu kukusanyika. Lakini pia mashuhuda wanaeleza kwamba kutokana na hali ile, Boniface Jacob alienda mpaka kuingia katika uvungu wa gari akizuia yeye kuondolewa. Na kutokea hapo, baada ya majadiliano na watu waliokuwa wamemzunguka, lakini pia na majadiliano na polisi, aliweza kutoka, ambapo mpaka kwa sasa wakati akikaguliwa katika nyumba yake ameeleza kwamba mkono wake wa kushoto umekuwa ukimuuma kutokana na sakata lile wakati anakamatwa. Boniface Jacob aliweza kufikishwa katika kituo cha Oysterbay ambapo wakili wake Hekima Mwasipu aliweza kufika pale, na alivyofika majira ya saa 1 waliondoka na polisi. Magari mawili ya polisi yaliongozana mpaka nyumbani kwa Boniface Jacob ambapo ni Mbezi kwa Msakuzi, ambapo hapo ni majira ya saa 1 tarehe 18. Magari hayo yalienda yakiwa na polisi takriban 12. Na polisi hao walipofika, walifika pale majira ya saa 2. Kuanzia majira ya saa 2 mpaka majira ya saa 2:30 kulikuwa na majadiliano pamoja na ndugu wa karibu pamoja na wanachadema walikuwa wamefika pale, namna ambavyo polisi hao wataingia kukagua. Na baada ya majadiliano ya muda mrefu kati ya Chadema, wanachama waliokuwepo pale pamoja na ndugu wa familia, polisi pamoja na wadau waliokuwepo pale, walikubaliana kwamba Boniface Jacob atachagua watu watatu ambao ni mashuhuda walioingia nao, lakini pia pamoja na mawakili wake wawili ambao waliweza kuingia katika ukaguzi wa nyumba yake. Kwa hiyo jumla ya watu walioingia walikuwa ni watu 12. Kwa upande wa polisi waliokuja kwa ajili ya kuchukua vielelezo mbalimbali kwa kupitia picha na vielelezo vingine, kwa ujumla waliweza kuingia watu 12 kufanya ukaguzi. Na ukaguzi huo uliweza kudumu kuanzia majira ya saa 3 mpaka majira ya saa 5. Saa 5 na karibu dakika 36 waliweza kutoka, na hapo ndipo wakili wa Boniface akaweza kuongea.
Nilitoka ofisini Kinondoni, nimefika kama dakika 5 hivi maeneo ya Golden Fork Sinza. Kufika pale nashangaa kulikuwa kuna shamla shamla au watu walikuwa kama kwenye tahamaki fulani hivi. Lakini baada ya kuuliza nikaambiwa kwamba Boniface Jacob amekamatwa na polisi, lakini walikompeleka haikujulikana ni wapi. Kwa tufanya juhudi za kujua amepelekwa kituo gani. Nikiwa njiani maeneo ya Science nilipigiwa simu na wakili Peter Kibatala, akaniambia kwamba Boniface Jacob amepelekwa kituo cha Oysterbay. Kwa hiyo nikaenda Oysterbay, kufika pale kweli nikamkuta eneo la Oysterbay kwenye ofisi ya RCO anaitwa Samuel Msangi. Na kuuliza tuhuma za Boniface Jacob nikaambiwa kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Na wakachukua simu zake mbili wakaziseize. Baada ya kuchukua hizo simu mbili wakasema sasa wanaenda kufanya upekuzi nyumbani kwake, na hapa tupo nyumbani kwa Boniface Jacob, wameshafanya upekuzi. Umechukua takriban masaa kama matatu hivi mpaka zoezi linakamilika, kwa maana wamesaini zile nyaraka zote ambazo ni muhimu katika zoezi zima la upekuzi, na wamekuta tu document fulani hivi, nafikiri alikuwa anaandika andika miktasari yake, mambo yake tu ya kawaida, wameondoka nayo.
Ukamataji wake ulikuwaje?
Kwa taarifa za wahudumu wa Golden Fork, kwa kweli kwa kuna taharuki, ni kama alitekwa.
Ilikuwa ni purukushani kubwa sana kwa sababu ameondoka pale akiwa kifua wazi. Na mimi nilipofika pale eneo la tukio nilikuta t-shirt ambayo ilikuwa ameivaa nyeupe ilikuwa chini. Nikachukua ile t-shirt ninayo mpaka sasa kwenye gari yangu. Kwa hiyo ameondoka pale eneo la Golden Fork kuelekea Oysterbay akiwa yuko kifua wazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna purukushani kubwa sana kwa mujibu wa maelezo ya wahudumu wa Golden Fork.
Purukushani ilitokana na nini?
Purukushani ilitokana na kwamba polisi walikuja kuwakamata, walitumia nguvu kubwa, kitu ambacho Boniface mwenyewe hakukubaliana nacho. Akasema yuko lazima kwenda Oysterbay yeye mwenyewe au kituo chochote cha polisi ambacho wao watamtaka aende. Sasa kutokana na tabia au mwenendo wa sasa hivi kuna utekaji na vitu vya namna hiyo, alikuwa katika hali ya kutahamaki. Kwa hiyo ilichukua purukushani kubwa sana kati ya polisi na yeye. Ilibidi tu wakamzidi nguvu.
Kwa maana kwamba alikuwa anagoma kutii wito wa polisi.
Yes. Yes. Sasa yeye alikuwa na wasiwasi kwamba sio polisi, sababu polisi anajulikana wako vipi. Polisi anapoenda kumkamata raia anatakiwa ajitambulishe, aoneshe kitambulisho chake. Sasa hali ilivyokuwa pale haikuwa hali nzuri ambayo Boniface Jacob alijua kwamba wale ni watekaji. Lakini kwa bahati nzuri, baada ya kelele kwa muda mfupi, kwa mujibu wa maelezo ya Boniface mwenyewe anasema bila kelele inawezekana alikuwa anapelekwa sehemu nyingine ambayo haieleweki, lakini kwa bahati nzuri akaangukia mikono ya RCO Kinondoni.
Anasema walikuwa maaskari kama wangapi walikuja kumkamata,
Takriban kama 8 hivi. Walikuwa kama 8 hivi.
na walikuja na vifaa vya namna gani?
Kulikuwa kuna walikuja na silaha nzito kimsingi. Kuna wengine ambao walivaa uniform na wengine ambao hakuvaa uniform, kwa mujibu wa maelezo ya Boniface Jacob hapo.
Kama Boniface anasema walivaa uniform, kwa nini hakuitikia wito kwamba
Sasa inategemeana na mazingira ambayo ya ukamataji ilikuwa mazingira gani. Na ndio maana anasema kwa mujibu wa maelezo ya Boniface Jacob mwenyewe anasema mazingira yale ya ukamataji hayakuwa mazingira ambayo yalikuwa mazingira kama ya utekaji. Kwa hiyo ilibidi sasa yeye resist kwamba sasa anakopelekwa inawezekana sio kituo cha polisi, na ndio maana kwa kuna upurukushani kubwa.
nini kinafuata baada ya
Sasa baada ya zoezi la upekuzi hapa tunaelekea Oysterbay sasa hivi, kwa sababu maelezo bado hajaandika. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kama hajaandika maelezo tunaenda kumsikiza RCO anasemaje, ili tuangalie kwamba atapata dhamana leo usiku huu au hatapata dhamana usiku huu.
Jeshi la polisi kama linatuhitaji ama kama linamhitaji mtu yoyote ambaye linamjua, hakuna mtu ambaye anaweza akakimbia polisi, kwa sababu sisi sio wahalifu. Chadema sio wahalifu. Kama sio wahalifu, ukitupa wito tutakuja. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa mkoa wa Dar es Salaam, kama jeshi la polisi linamhitaji mwanachama yoyote Chadema mkoa wa Dar es Salaam, lisitumie nguvu, litupe wito, liseme linamtaka nani, ataenda sehemu yoyote, hataogopi polisi. Polisi ni sehemu ambayo tunakwenda, tunazungumza, tunaondoka, wanachukua wanachokitaka, mambo yanaendelea. Kwa hiyo polisi Dar es Salaam, acheni kutumia nguvu kuwachukua wanachama wa Chadema. Waiteni kwa wito maalum, watakuja, kwa sababu kila mmoja ana address yake ya kufika. Kwa hiyo naomba kuanzia leo issue ya Boniface iwe pia mwanzo na mwisho kutumia nguvu. Huwezi kukuta mtu amekaa mahali na washikaji zake ama wanapata msosi, unakuja kuingilia kwenye biashara za watu. Tuache haya mambo.
Sisi sote na jamii yote inajua Boniface Jacob alikuwa meya, amefanya kazi na serikali kwa muda mrefu. Ni jambo rahisi tu la kumtumia hata taarifa kufika kwa ajili ya wito wa polisi. Kitendo cha kumkamata kama kumteka ni jambo limeleta taharuki kubwa kwenye jimbo letu la Ubungo. Tunatoa wito kwa jeshi la polisi linapotaka kufanya shughuli zake kwa ajili ya raia, lifanye kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo katika nchi yetu. Huo ndio wito wangu.